Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe, kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, pia kudropisha comment yako chini ya video hii hapa, utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Kwani tuliwahi kuna na tofauti gani? Ndio. Ndio. Kiukweli mimi na yeye sidhani kama tuna tatizo la kumaliza. Yeye aliongea ambacho anadhani pengine kilikuwa kinastahili kuongeleka. Mimi kukereka ni reaction yangu. Unajua kwenye maisha tunafanya vitu lakini kinapopokelewa na mtu mwingine ni maamuzi ya yule mtu mwingine. Yaani wewe unaweza ukafanya kitu ili kumpendezesha mtu fulani, kumbe yeye mapokezi yake chenyewe akimpendezeshi kinamkwaza. Kwa hiyo mimi naamini pengine yeye aliona kiko sawa, lakini kwa mapokezi yangu mimi sikuona kiko sawa. Kwa hiyo reaction yangu mimi sidhani kama ina chochote cha kufanya naye, unless kama anahisi she's guilty atakuwa na kitu cha kufanya. Ila if she thinks alichofanya kiko sawa, then tuko sawa. Hapana, hatujawahi kuwasiliana. Of course nilimunfollow, that's what I did. Aliwahi kunitumia message, sikuwahi kujibu, na from there hatujawahi kuwasiliana tena. Sidhani hata niliifuta, sijui, mpaka ni cross check.
Umesema akihisi kama
Akisi, yes.
pengine umesema text
Katika text zake hazikuonyesha kama anahisi alifanya kosa. Yeah. Yes, kwa sababu kama mtu anakuelezea kwamba sina kosa, sasa mnaongea nini tena? Yes.
sasa
Sasa kama ili tumalize lazima kuwe kuna kitu cha kumaliza. Yeye haoni kama amekosea. Yeah.
Oh yes, I go by the name of slimvevo_ katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter ndilo jina ambalo nalitumia. Kitu cha msingi ni kwamba kudropisha comment yako chini ya video hii hapa na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. As you know, ni kitu cha msingi zaidi na zaidi. Kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe utakuwa umetisha kinoma noma. You know what? Ebana, mwigizaji wa filamu nchini Tanzania Elizabeth Michael Lulu ameweza kufunguka kuwa aliweza kukwazika kuhusiana na issue ambayo iliweza kutokea hapo nyuma, ni kuhusiana na mchongo ambao uliweza kutokea kati yake yeye na bidada Wemasepetu, na maanisha Tanzanian Sweetheart. Inasemekana katika interview ya bidada Wemasepetu katika kipindi kile pale cha Cook with Wemasepetu, aliweza kuzungumza maneno ambayo yalikuwa sio mazuri kwa upande wake yeye bidada Elizabeth Michael Lulu. Na Lulu aliweza kuulizwa kama ulivyoweza kusikia hapo mwanzo, na aliweza kujibu kwamba yeye sasa hivi hana tena mazoea naye ama ameweza kufuta namba zake na pia ameweza kumunfollow katika ukurasa ule kule wa Instagram. Anasema kwamba maneno ambayo aliweza kuwazungumza bidada Wemasepetu katika moja ya mahojiano yake katika interview ile pale hakuweza kuyapenda kabisa, jambo hilo ambalo liliweza kumfanya mpaka kupunguza hata kwenye maisha yake, ikiwemo pamoja na kufuta namba kama alivyotokea kuambia hapo mwanzo. Na pia ameweza kuongeza kuwa pamoja na Wemasepetu kukosea hajaonesha kabisa kuwa ameonekana ama amekosea, na badala yake akaonekana kuwa yupo sahihi. Na hii ni mara baada ya kuulizwa kwamba vipi, mmeshamaliza kuyajenga, na akasema yeye na bidada Wemasepetu hawana kitu cha kukijenga ama hawana kitu cha kukimaliza kuhusiana na maneno yale pale. Na ikumbuke pia siku mbili tatu hapo nyuma walishawahi kwenda live, na maanisha bidada Wemasepetu alishawahi kwenda live katika ukurasa wa Instagram na akaweza kuzungumza maneno ambayo pia yalionekana hayako vizuri katika upande mmoja, na kama Lulu alivyotokea kusema kwamba mtu anaweza kaongea kitu akiona yuko sahihi, basi yeye Lulu hakuona kile kitu kama kiko sahihi. Na hii ni mara baada ya bidada Wemasepetu kuonekana anavutia kamba upande mmoja, na maanisha katika mzazi ama kwa mama yake marehemu Steven Kanumba.
Na hichi kitu kilimfanya bidada Lulu akaonekana kuchukizwa na kutokupendezwa na maneno yale pale. Bana, haya yote yameweza kutokea katika interview ama session ambayo ilitokea. Bidada Lulu ameweza kuita press na alikuwa akizindua duka la Liz Palace Store kule Sinza kwa Remi, na hapo ndipo alipoweza kufunguka na kuongea maneno haya hapa. Bana, kitu cha msingi ni kwamba wewe kwa upande wako hii imekaje, unaichukuliaje? Je, nani ambaye yuko sahihi na nani ambaye hayupo sahihi? Usite kutupisha comment yako chini ya video hii hapa, kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. I go by the name of slimvevo_. Hadi wakati mwingine tena, ciao.